Kuja kukagua, imejiridhisha kwa gharama ni kubwa zaidi kuliko halisia. Tumewaondoa, hawatakiwi kuishia hapo. Tumeleta TAKUKURU, lakini tulileta pia timu yetu kutoka TAMISEMI. TAKUKURU wamesema wachukuliwe hatua, mpaka leo hawajachukua hatua. TAKUKURU mpo? Haya, hii hatua gani mmeichukua? Hata waziri alichofanya ni kuondoa, kuwaweka pembeni. TAKUKURU mmechukua hatua gani?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, TAKUKURU tumefanya uchunguzi, tumepita eneo lote, tumepata dokumenti zote.
Ndio.
Sasa ikaja ishu kwamba tunaangalia value for money kwa maana ya construction hii, tukaomba tupatie wataalam sasa wakuja kuipitia barabara yote, wafanye analysis ya kile ambacho actual cost na kile ambacho kimeongezeka, ili tuweze kushauri namna ya kuchukua hatua.
Mnachukua muda gani mpaka kufanya kazi hiyo? Na kwa mara ya mwisho mmekabidhi taarifa lini? Ile taarifa mmenipa mwezi Aprili, leo mwezi gani?
Ni mwezi wa 8 leo,
Mliyasema hayo mwezi wa 4, leo mwezi gani?
mwezi wa 8 mheshimiwa.
Hamjakagua tu miezi mitatu.
Wataalamu walishapita wanafanya analysis.
Wataalamu hao wa miezi minne hii ni utaalamu gani huo? Miezi minne kuja kukagua tu hapa kutoka pale mpaka hapo kujua thamani, miezi minne. Mmenipa taarifa mwezi wa 4, katikati ya mwezi, kwamba tunakwenda kuunda timu ya kuchunguza zaidi.
Ni kweli
Hivyo kuunda timu ya kuchunguza zaidi miezi mingapi? Miezi minne. Haiwezekani. Tunafanya kazi slow.
walishapita,
Nilitegemea leo mngeniambia tulishachukua hatua mwezi wa 5 au wa 6 maximum. Leo unazungumzia mwezi wa 8, mnasema kuunda timu. Mmeshaunda hiyo timu? Bado.
ilishapita Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndio inafanya analysis ya kile walichokiona.
Haya, matokeo. Analysis maana yake nini? Analysis maana yake nini? Wewe umegundua kama huyu mtu amefanya makosa, umegundua na vigezo vipo. Analysis ya nini? Peleka hao watu mahakamani.
Ndio
Waziri amewaondoa wizarani, hawezi kuishia hapo. Itakuwa ni mchezo wa watumishi wanakula fedha, wanafanya vitu kwa makadirio ya juu, serikali inaingia hasara, halafu tunaishia kuwatoa tu. Itakuwa ni mchezo, kila mmoja anaondoka tu, amechukua anaondoka. Haiwezekani.
ni kweli Waziri, tawapeleka
Peleka mahakamani, kamilisha analysis. Leo tarehe ngapi?
leo tarehe 16.
Tarehe 16. Haya, niambie utachukua siku ngapi kukamilisha na kuwafikisha mahakamani? Nataka nisikie kabisa wameenda mahakamani.
Naomba mwisho wa mwezi huu Mheshimiwa Waziri Mkuu, 16,
Leo tarehe ngapi? Tatizo ni nini? DPP si yupo?
si 14 yupo
DPP yupo? Na nyinyi si mna mamlaka kwenda mahakamani moja kwa moja?
hapana, tunapitia kwa DPP.
Kukutana DPP mnachukua siku ngapi? DPP si yupo hapa hapa?
Yupo hapa.
Kwa nini niende mpaka tarehe 10 na ngapi, siku 15 zote? Nawapa siku 4. Leo tarehe ngapi?
16 Mheshimiwa,
16, 17, 18, 19, 20, deadline, watu waende mahakamani hapa.
20.
Ita yeyote huyo aliyehamishwa hapa arudishwe, huyo mkurugenzi aliyewekwa pembeni arudishwe, na huyo na nani mwingine?
Nashukuru.
Nani mwingine? Msimamizi msaidizi nani? Edward Sile Aule, rudisha wote, peleka mahakamani. Hatuwezi kufanya mchezo hapa.
Sawa, nashukuru.
Hii fedha ya wananchi hii. Mheshimiwa Rais amekuja hapa bado mnajidai tu. Na alitoa maelekezo, hamfanyi maamuzi. Waziri peke yake ndo ameact. Nyie hamjafanya, mnasema analysis na nini? Hakuna analysis hapa. Mmeshagundua mfanye makosa, peleka mahakamani. Hawa washauri hawa lazima muangalie hawa.
Tafanya
Wanawashauri kwa bei ya juu kwa sababu naye ni mfanyabiashara huyu. Huyu anafanya biashara.
ni
Ametoka Korea kuja hapa kufanya biashara. Nyie anawapa makadirio ya juu, nyie hamjui uhalisia wa mali zetu hapa ndani. Hii fedha sisi tunakopa, tunalipa kutokana na kodi ya wananchi. Kama tuiangalie, tunaongeza madeni ndani ya serikali. Haikubaliki. Mahakamani lini?
tarehe 20.
Ndio. Nataka nione tarehe 20 watu waende mahakamani. Hizi taa hizi nguzo moja bilioni 2.
Nashukuru.
Miti 80 bei gani? Kilomita moja milioni 500 mpaka bilioni 1 pamoja na madaraja hili ndio lijengo.
Ndio,
Haiwezi kuwa bilioni 5, haiwezekani.
ni kweli.
Kilomita 1.8 bilioni 5 milioni 500. Tungemudu kujenga barabara sisi nchi nzima? Mnataka tujenge barabara tena nyingine au hamtaki tujenge? Mnataka Mheshimiwa Samia Suluhu asijenge barabara nyingine, si ndio?
Hapana.
Tutacheza na njia yote ambaye anafanya mchezo ndani. Nataka tujenge barabara sasa za kutoka wilaya mpaka wilaya. Kwa utaratibu huu kilomita 1 bilioni 5 tutajenga barabara sisi?
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.